Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Njombe, Kasim Ephraim, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na taasisi hiyo pamoja na vyombo vingine wakati wa kutoa ushahidi wa kesi zinazofikishwa mahakamani ili kutenda haki na kukomesha vitendo vya uhalifu, kwa kuwa mahakama hutoa hukumu kutokana na ushahidi uliofikishwa katika mahakama. Amebainisha hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, ambapo amesema licha ya majukumu mengine, lakini kwa kipindi cha miezi mitatu waliweza kufungua kesi mbili mahakamani, huku moja ya kesi iliyofunguliwa katika wilaya ya Wanging'ombe tayari mahakama ya wilaya hiyo imemhukumu katibu wa baraza la ardhi la kata ya Igwachanya aliyefahamika kwa jina la Nuhu Mgaya mwenye umri wa miaka 28 kulipa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi 20,000. Katika kesi hiyo ya jinai namba 18660 mkwaju 2024 ya Jamhuri dhidi ya Nuhu Mgaya, imeelezwa kuwa mtuhumiwa alishtakiwa kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 mabano 1a na cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Imeelezwa kuwa mshtakiwa akiwa katibu wa baraza la ardhi la kata ya Igwachanya aliomba kiasi hicho cha fedha kutoka kwa Obedi Mmage na kupokea ili amsaidie kujaza fomu ya rufaa ya kesi yake aliyotaka kupeleka katika baraza la ardhi na makazi la wilaya, huku akijua fomu hiyo hutolewa bure. Hata hivyo, mara baada ya hukumu hiyo kutolewa, mshtakiwa amelipa faini na kuachiwa huru.
Matukio ya watu kudaiwa rushwa. Mnapotoa taarifa ya unadaiwa rushwa, tukaipokea, tukaandika, tukaanza kuifanyia kazi, tungekomba mwananchi, ukirudi kule unaporudi nyumbani, wakati tuyakamilisha yale, msitoe taarifa ovyo ovyo. Inapelekea mtu aliyekudai rushwa kufikiria mbinu nyingine za kutoroka au kufikiria namna gani ya kuweka mazingira ili hata unafika kumpa rushwa anakataa samba hapokei. Tunaomba unapotoa taarifa TAKUKURU, endelea kutoa ushiriki na kuwa msiri. Sio ukifika unasema kesho utaona kazi itakayotokea hapa, tukifika unakuta trap nyingine zina bounce. Lakini tunashukuru hasa wilaya ya Wanging'ombe walitupa taarifa moja, tukafanya trap. Tunamshukuru yule mwananchi sana. Alidaiwa rushwa shilingi 20,000, tukapata taarifa, kamanda wetu wa TAKUKURU wa Wanging'ombe akaandaa trap, mwananchi yule akawa muungwana kweli kutoa ushirikiano, abaki msiri, tukamkamata yule mtu. Tukamfikisha mahakamani na hukumu imetolewa juzi, alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au faini ya shilingi 500,000. Sisi hata faini kwa mujibu wa sheria ya nchi ni adhabu. Kwa hiyo tunasema hivyo, tunampongeza yule mwananchi kwa sababu kitendo cha kufanya vile, yule mtu tukamfikisha mahakamani na mwananchi yule akatoa ushirikiano sana katika kupata ushahidi ambao mheshimiwa hakimu aliona makosa yule jamaa amefanya, hatimaye kumhukumu. Hiyo ni dalili njema wananchi katika kutoa ushirikiano na TAKUKURU. Tunaomba sana tunapokuwa na kesi mahakamani tukaje kutoa ushahidi, tunaombeni sana wananchi, toeni ushirikiano katika kutoa ushahidi. Kesi mahakamani haiwezi kumalizika bila kutoa ushahidi. Huwezi kushinda kesi mahakamani kwa kusema tu. Mahakamani tunapokuhitaji twende mahakamani, twende mahakamani na tuondoe hofu wananchi. Tunapoenda mahakamani, wewe ni shahidi wa jamhuri, wa serikali. Sio kaenda kwamba naenda kama mimi. Ndio sababu tunahakikisha kwamba unafika na ukimaliza unarudi nyumbani. Kwa hiyo wewe ni shahidi wa jamhuri na sio kwamba wewe yule mtu ndio uliyemshtaki. Iliyemshtaki ni serikali. Kwa hiyo tunamfikisha mahakamani, wewe njoo tupe ushirikiano kutoa ushahidi. Changamoto hii tunaipata mara nyingine katika wilaya yetu ya Wanging'ombe sana. Iwapo huyu wa juzi tunamshukuru sana, alitoa ushirikiano mzuri. Labda ni kutokana na elimu kwa umma tunayotoa kwa wananchi wa Wanging'ombe. Lakini tushapata changamoto hiyo siku za nyuma, mtu anatoa malalamiko, mnachunguza, anafikia mahali fika mahakamani, kwenda mahakama kutoa ushahidi, yuko reluctant, hayuko tayari kutoa ushahidi. Sasa hiyo sio uzalendo wa nchi. Umefanya vitendo vya kinyama, vitendo ambavyo havifai, inaitwa kutoa ushahidi mahakamani, toa ushirikiano. Isiwe ni makondo ya rushwa tu, hata kama ni wizi, ni jeshi letu la polisi wanaomba twende mahakamani kutoa ushahidi, mwananchi toa ushirikiano. Kesi mahakamani inatolewa hukumu kutokana na ushahidi ulioko mahakamani. Bila kutoa ushahidi inaonekana taarifa ile ni ya uongo. Kwa hiyo tunaombeni wananchi sana sana katika mkoa wetu wa Njombe, tuwe wepesi kwenda mahakamani kutoa ushahidi pindi tunapotojua na jamhuri kufanya hivyo. Na huo ndio uzalendo wa nchi yenu. Na kwa kufanya hivyo ndio tutakomesha vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa ndugu wanahabari, ni kwamba katika kipindi hicho cha miezi hiyo mitatu tulifungua kesi mpya mbili mahakamani, lakini kuna kesi nyingine ilikuwa inaendelea mahakamani ambapo kesi 4 zilitolewa hukumu, kesi za nyuma, ambao kuna kesi 2 jamhuri ilishinda na tuna kesi 5 Tatu ambazo zilikuwa zinaendelea mahakamani bado. Lakini mojawapo nadhani imetolewa maamuzi juzi ni huyu jamaa aliomba rushwa ya 20,000 alafu tukapeleka kesi mahakamani, lakini hukumu yake imeshatolewa. Kwa hiyo niseme ndugu wanahabari, katika kipindi hicho hao ni majukumu tuliyofanya kwa upande wa dawati la uzuiaji rushwa kwa hiyo miradi 23, lakini na elimu kwa umma tulioifanya katika kuwaelimisha wananchi namna ya kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.